Kwenye mada ya leo sasa, ipo mada hapa hivi kwamba mwanaume amejiua kwa kunyimwa kitambulisho na mkewe kwenda kuchukua pikipiki ya loan. Sikia maneno, amenyimwa kitambulisho cha mke kwenda kuchukua pikipiki ya loan. Huyu ni mwanaume ambaye labda amekwenda kule katika mihangaiko ya hapa na pale, amekwenda pale akaambiwa, ili uchukue hii pikipiki ya loan unahitaji kuja na kitambulisho chako na uje pia na garanta ambaye ni mke wako. Kwa hiyo kuja na kitambulisho cha mke wako. Kwa hiyo jamaa akaenda pale akaomba mwanamke wake kwa pale kitambulisho kwamba nisaidie niende nikachukue loan kule, lakini bwana ikafika ikawa imekatalika bwana, mwanamke akakataa, akamkatalia kabisa kwamba hawezi kumpa kitambulisho. Basi dawa ikawa nini? Kujitia kitanzi. Hivi jamani, unajitiaje kitanzi eti kwa kuwa umenyimwa kitambulisho ili angalau uende ukachukue loni? Jamani, hivi tumlaumu mwanamke hapa ama tumlaumu mwanaume? Lakini pia je, suluhisho ni kujiua kweli jamani? Mbona usi hustle? Mbona usitafute garanta mwingine labda? Mbona kuna mambo ni mengi sana na sioni sababu ya kujiua jamani. Huyu tumempoteza jamani, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, lakini sio vizuri bwana.